Bro, kwani sisi ni prophets?
Tujiite prophet.
Bahati.
Mbona unamuita ha?
Maybe it's because of what I've been seeing online.
Una
Sasa kuna pressure mingi sana ya do. Hakuna kitu mbaya kama you are famous and you are still struggling. Wanatumia any mean possible ya kumake do. Their female counterparts have been doing. We talked about Cheryl Gabriela. We talked about how Mungai Eve used to move and how she's moving right now. The question is, why are they doing these videos? Okay, ni kitu yako, sujeke. Analyze this thing. What are the intentions of them doing this video? Information on ground inasema these videos are quite expensive. Hii audience ya Kenya hailipi. Kama inakubamba peke yako, kitu mzuri ni ile umejificha. Why do you have to publicize it? It's because you wanted to bring something on your table. Cheryl Gabriela alileak yake, stories zikatokea si yeye, but the way she's defending that thing, bro, utajua wenyewe usicheze na hustle ya mtu. The male counterparts who don't have kinywero to sell, they are now selling what?
Si mtu.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Wagwan bwana DOG.
Mambo vipi?
Umekwaje bro?
Niko fiti.
Tulikuwa tumeingia break kidogo. Now,
Break lazima tuchukue koo nini nini.
yeah man.
Some small energy sugar in the body.
Kabisa bro.
Niambie.
Before tuende sana,
Yes sir.
wacha kwanza niambie wase kitu yenye wana neglect sana, na hiyo kitu means a lot to us. Ladies and gentlemen, we have noticed that 90% of you mna watch tu content yetu, mnafurahia alafu mnaenda. Usemi kama hata imekubamba or maybe umetusha pale advice utuambie if you can do this thing better, mtu suggestie topics that you love us to talk about, since topics ni nyinyi mnaweza tupea juu sisi wenyewe mkidepend kwetu hatuna idea yoyote juu, because this is No Idea Podcast, nikiwa kama Akali the Great.
Hatuna idea. No idea. Niite hapa DOG.
Bwana DOG, man like DOG, man a bad man.
Niambie. Niambie. Niambie.
Bro, kwani sisi ni prophets?
Hapana.
Bro, just the other day
Ama tujiite.
hatutaki kujiita,
Okay.
wacha watatuita.
Nani alikuwaga anaambia wale watu we ni prophet?
Sijui nani sijui, I don't know, waliitwa sijui na Mungu, sijui wakienda sijui kuchunga ng'ombe, I don't know.
Wewe saizi ukiamka tu asubuhi na useme uliongea na Mungu na akakwambia we ni prophet, who will rule it otherwise?
Hakuna mtu anaweza rule.
Tujiite prophet.
Kwani wako na evidence yoyote kwamba si kuongea na Mungu?
Tujiite prophet sababu vitu tumeongelelea zinatokea kesho.
Alhamdulillah. Sasa bro, kwanza kabisa in the spirit of prophecy. Bro, nilikwambia these young celebrities, I don't know why they call themselves celebrities. Ni butu tu alitrend.
Yes.
Anyway, Baha is a celeb because we have seen her for the longest time.
Him.
Yes, he's a little bit famous.
Mbona unaita Bahaha?
Bahati.
Mbona unamuita ha?
Oh, she's her. Maybe it's because of what I've been seeing online.
Unaongea kuhusu Bahati wa Machachari.
Bahati wa Machachari.
Ah, ule waliact na wakina Govi na huu mwingine na huyu jamaa alikuwa anaitwa Buli wa Mtaa.
Sijui Stella. Buli wa mtaa.
Alienda wapi?
Buli wa mtaa sijui alienda wapi jo, kama unatusikia Buli wa mtaa, tokea mande, we miss you on our screens. Kwanza kabisa, one thing I want to tell people, sasa kuna pressure mingi sana ya do. Alafu to make the matters worse, some of these people wakiwa a little bit famous, for example, if I may take case ya Baha, akiwa Machachari kula kichele walikuwa wanapewa, siku hizi nasikia wanaita majani.
Majani imeingia jana because hata juzi jana tu si nimesikia kichele kichele.
Ingine inaitwa muku, ingine inaitwa mukucho,
Mkuchu imekaa.
wengine wanaita maziwa.
Maziwa pia imekaa.
So it reached a time show iliisha of course, then ikakuwa sasa hiyo kichele pia imekati.
Yes. Imekatika.
Sasa to maintain that fame, hakuna kitu mbaya kama you are famous and you are still struggling with life. Na hii pressure, I used to think that audience ndio inaletea watu pressure. Ataangalia Dani ndio ule na ana Range Rover na ako na podcast. Who told you sisi tuko hapa tunapata pesa tu? Labda Dani analipwa na government ya Kasongo na mimi sijui.
Dan nani?
DOG.
Ah, unaongea kunihusu.
Umesahau jina yako bro.
Mimi nashangaa nani unasema huyo ana gari nini?
Ladies and gentlemen, from today onwards, Huyu si Dan, huyu ni DOG himself, man like DOG. Tukiendelea,
Yes.
hii kitu hii ya young celebrities, I'm talking about people who are below 30 years, bro. We have seen them wamefika place wanatumia any mean possible ya kumake dough, and we have seen how their female counterparts have been doing. Wanafanya video wakijimarinate body, nini nini, baby castle, nini nini, baby oil and stuff and stuff. We talked about Cheryl Gabriela. We talked about how Mungai Eve used to move and how she's moving right now. Na tukahadisia kidogo tukasema so that very soon we will not be shocked tukiona nudes za Mungai Eve zikilo. Bahati pale kitambo alikuwa na shoot video akijipiga nyeto,
Ananyonga monkey.
akinyonga maji. Unaona?
Ehe.
Now alikuja online akaapologize, akaambia wasee nini nini, ni pressure ilikuwa inanifanya nini nini. The question ni, why are they doing these videos? Dan, unaweza amua tu ujishoot video kifanya nini? Okay, ni kitu yako, sujieke.
Ah, ngoja kwanza. Aliapologize hiyo video yake ya punyeto. Pressure ilikuwa pressure ya kukosa dem ama pressure ya kutafuta do?
Hiyo ndio the reason najiuliza, why are they doing these videos? Ni kukosa do, bro. Si kukosa dem, because these videos, what are the intentions? We need to analyze this thing. Eh? What are the intentions of them doing this video? It's because they want to sell them. Because information on ground inasema these videos are quite expensive and they sell to people. Waafrika tuna haja na hizo vitu. We can see it and we will not give you anything. In fact, zitalikiwa na tutaziona bure. But now they have a global audience. Ni kama Wakenya, hii audience ya Kenya hailipi. Ni ukweli wakurugenzi?
Sio ni kama hailipi. Mimi mwenyewe naweza piga nyeto, kwa nini nikulipe kuona yako?
Hailipi. So hii kitu watu hawafanyi ati kama inakubamba peke yako, kitu mzuri ni ile umejificha.
Kweli.
Why do you have to publicize it? It's because you want it to bring something on your table.
Kweli kabisa.
And that's why they are shooting these videos, selling these videos. Now, after Baha apologizing to his Kenyan audience, 1 year later or 2 years later, I don't know. Sahi ameamua kutuonyesha ingine live, na sasa sahi wamekuwa vichwa mbaya bro. Anaileak na anakuja akiwa boldly. Cheryl Gabriela alileak yake, stories zikatokea si yeye, but the way she's defending that thing bro, utajua wenyewe usicheze na hustle ya mtu. Now, investment.
Investment, investment bro.
Na Baha sahi amejua, oh, kumbe hii ndio form. Wacha nitoe sasa mwecheche nikijidinya. Sasa this is the thing.
Akifanya nini? Sijaelewa hapo.
Akijipiga ndole jo. Baha has posted a video kwa Telegram akijidunga kidole kwa ass.
Ehe. Yes. Ehe.
Since that yeye hana punani. Juu yeye hana kinywero, ameamua si mademu anapost jicontrol.
Eh.
Juu yeye hana kinywero, yeye anatumia ass yake. What is he doing? He's trying to tell people that I can also sell my ass. So the male counterparts who don't have kinywero to sell, they are now selling what?
Si mtu.
They are sim to.
Akali, in short unajaribu kusema Baha anaipiga nyuma akirelease charges mbele.
Amekuwa more creative.
Ingiza power, ondoa.
Ingiza power, ondoa. I don't know how it's connected because that's not God's original way of life.
There is pressure somewhere.
Pressure ni nini? That's why I wanted to ask Dan. Hii pressure yote inatoka wapi? If it's not, if they say they are not doing it for money, you want to say unaweza jishoot video kama it's for your own pleasure. Why are we showing people?
Hii pressure inatokea pale ambaye tumeshindwa kulive within our limit.
Yes.
Unaelewa?
Beshte yangu amebuy Audi. I also want it.
Alafu huenda hawa si wachoyo. Unajua millennial wetu ndio hao watu wamefanya online writing.
Yes.
Watu walikuwa wachoyo bro.
Very mean.
Huenda our young generation si wachoyo, kwa hiyo wanahukiwa hapo. Ukiuliza Akali, ulimanage aje kununua BMW the latest? Bro, Akali, vile nakujua, unani explainia. Unaona bwana, hii sijui kama we utaweza, but mi nakuambia kama friend, mimi nafanyaga hivi na hivi na hivi. Kama uko interested, link ndio hii hapa. You get it?
Yes.
So mtu anapiga na anaenda mbele. Because living within our limit imetushinda.
Bro, living within our minute imekuwa noma sana to an extent that it has made us lose morals. Sijui ni cost of life ama nini, because cost of living, I mean. Because ukiangalia hata in our religion places, tunaongea sana when a pastor anaamuka anaongea about corruption and how people should behave and stuff and stuff. Bro, when you have money, you can even be forgiven zenye umeiba, na watu hata wakuombee hiyo kesi uko nayo ushinde just because
Na hii kesi unaombewa ushinde, uliua mtu ukachukua do. Lakini ukaleta do wapi?
uliua mtu kanisa.
So unaombewa ushinde kesi.
The power of money.
It is. Hakuna kitu kibaya hii dunia, eh? Kama umasikini. I believe nasahau because nilikuwa form 1 I think in 90s. But under civics, zile vitu Kenya ilikuwa ipigane nayo after independence, umasikini was one of them.
Yes.
Na hiyo imetushinda kuipiga hadi leo. Kwa nini unadhani imetushinda?
Sijui bro.
Bad leadership. Now, former president, napenda sana kutumia huyu jamaa because he was a father, he was a teacher, he was a disciplinarian. Daniel Toroitich arap Moi. Kuna wakati alionea wananchi huruma kwa kusema umasikini ni kitu mbaya, inaweza fanya ufanye kitu kibaya. Kuna mtu alikuwa Kongo, alikuwa anaitwa Mobutu Sese Seko, Zaire that is. Huyu jamaa kama ni ukweli Yesu alikuwa hapa Afrika, na ni kweli ile shamba Mungu alifukuzaga Adam na Eve ni Kongo.
Congo has a lot of things.
Those people are blessed.
They are blessed, but they are not enjoying life.
But how are they? Wakongo wanakimbia kuja Kenya.
They are very poor. It's the poorest country is one of the poorest countries in Africa.
Barabara ni mbaya sana. Magari wanaendesha unashangaa.
Yeah.
Ni kama Central Africa hiyo nchi.
Exactly.
So ule jamaa alikuwa na ulafi. Ndio maana kitu kama AIDS ilitangulia kuingia Kongo. Unaelewa? Na bila kujali watu wake. Na ndio maana ukitembea hapa Umoja hapa Inako, Wakongo ni wengi sana. Wamewekwa na wamama. So umasikini ni kitu kibaya. Because umasikini inaweza fanya unitumie vile wewe unajisikia. So long as najua nikitoka hapa niko na 5,000. Akali back I think 2000, 2010 thereabout. Do you know kuna mzungu alikuwa analipa madem 3,000 shot moja ya umbwa hapa Mtwapa.
Yeah. I saw it. Na hiyo kitu ilienda mpaka somewhere in 2012. Yeah, I saw it. It was hadi ilitangazwa kwa news kabisa. I saw it, bro. Imagine.
Umbwa na kupiga shot.
Bro, have you not heard these things yenye unasikia hapa Kilimani tu? Tusiende mbali sana. Mademu wanapelekwa huko, wanafanywa all manner of worst things just because of money, bro.
Umaskini, pressure ya ku want to make it.
While still young.
I want to make it.
Unajicompare na mtu mwingine ambaye yeye tangu azaliwe hajawahi tembea, hajawahi panda matatu, anatokaga tu chumbani, gari ameishia. You want to be of that level. Unasikia watu wanaenda high end clubs, ni rika yako, pressure inakushika, na mimi si ni celeb. Unataka ufike hiyo level, ukutane na wale, oh, we pia isemekane uko ligi yao. Yet ucelebrity yako haijakomaa. You get it?
Yes.
Jalas anaambia watu kila mara, take time, wacha kuharakisha.
Take time.
Hatukuzaliwa hivi na tukakuwa pahali tupo. These people made it in life without doing those things. Wali align themselves kabisa, hii ndio kitu nikifanya na faulu, and they managed.
Exactly.
So issue ni peer pressure. We don't want to live within our limit. Mimi kama Akali haezi kubali kunisikiliza because mimi nakaa single room, yeye anakaa three bedroom, yeye ana gari, mi sina gari, so hatuwezi piga story. Lazima kuna mtu tunaweza piga naye story na anakaa single room Dandora kama mimi.
Yes.
Yes.
Now, kuna kitu inaitwa money formation formula. Dan, one of the pressure yenye mi na feel personally ina affect wase sana. Niko na rafiki yangu, sitamtaja jina, huwa ananiambia saa hii anafanya kazi huko kwa SHA offices since NHIF and stuff. Yeye alikuwa lucky kubaki kwa ofisi,
Huo mtu ana do, anafaa kuwa na boma kubwa sana Karen.
ako na do that. You know why?
Ehe.
This guy told me how we were, kuna ukweli angejua when he was 20, he would have been a billionaire right now. The way we were told we will get rich or we need to work hard to reach somewhere, it is totally different with what is on ground.
It's totally different with what is here now. Very true.
Unaget?
Very true.
I think that is the reason as to why it could this young man, na hizo njia ananiambia they are not clean ways. They are dirty ways.
Yes.
In this country, it is very difficult to amount certain level of wealth, of riches in a certain period doing clean job.
In a certain period.
Utasumbuka sana, utajaribu sana. Maybe these young men and women, they have now accessed this secret information that us millennials coming up, we did not get access to.
Akali, truth be told,
Because Judan, you hear stories like this, celebrity was like this, akakutana na politician, akona doni ni nini, he changed her life, akambuyia gari ya 20 million and stuff and stuff. Anasikia hivyo, anaenda anasikia how Vera Sidika amounted to health juu ya haga, akapata do, akapata hivi. Sasa watu unapata msichana amejaribu option zote, ameshindwa. Na zile story anasikia, this girl became successful because of this and this. Hiyo ndio direction anataka kwenda. That is the reason why we have young men conning people. Wanauza ati anauza odds za ball, anauza betting tips, ati naweza kuuzia odd uwekelee. Mbona yeye asiekelee apate hiyo do?
Inamaanisha yeye ashajua ni timu gani itawin. Kwa nini sasa hii kitu ni bet?
Bwana, research has it that you cannot even predict what is going to happen in the next 2 minutes.
Inakuwaje bet kama we ushajua results
Ndio hiyo conmanship, ndio hiyo. Sasa watu washajua ni ngumu sana kupata do through the right way, not unless umeibia watu. Now ndio ukoniwe, lazima appetite yako ikuwe juu kuliko mwenye anakukon according to the information on ground.
na uanze kutanua tumbo?
Na uanze kutanua tumbo. Una get? Mtu anakuja na kwa ana they sell opulence and luxury. Wanakuambia this is the way. And that is the reason why unakuja unauliza beshte yako, manze jo unafanyangaje? Unapata do, naonanga wewe unapakongwa makucha, unaekwa nywele every week. Kwani scrubbing ni nini?
Scrubbing.
Ngozi yako inakatenda, body yenyewe ni body tea. You cannot achieve that thing na salary ya 20,000.
Hawezi, hawezi.
Unasikia siri ni gani? Anakuonanga na mababa, unadropiwa na kaa kwako kila siku na ufanyangi kazi. Udem anakuambia the secret is simple. Mimi niko na comrade ya ma escort.
Tuingie job. Mimi niko OnlyFans, tuingie job. Dan, ukiangalia kwenu ile poverty umegrow nayo,
Unasema naingia.
you know no one in the government.
Yes.
You don't know the who and who's in this country. Ukiangalia option zote, manze jo, unaona, there is no way naweza toboa hapa if I don't do this. Ukiangalia pressure iko home, you are 25 years, you are 30, hakuna kitu umeachieve. Watu wenye wanashinda wakikupigia simu, ni aje, tuko mbaya, tutumie kitu. Mbona usikue conman?
Unapiga.
Mbona usikue prostitute? Mbona usiingie OnlyFans?
Prostitute. Wale wa kuuza.
Yes.
Mimi ningekuwa dem ningeifanya.
That is very interesting. Why?
Ningeifanya at a high level. Hiyo mambo ya kuchezea mtu ati masikio ati mapua zangu nini, no. Una get? Mimi ningekuwa call by order.
Unajua unawapea tips.
Wachukue.
Yes.
Call by order. You call me once you, na ningekuwa straight kabisa. You call me once you call me, pay me this deposit. Pin me location where you are. Na mimi sitaki story ya kuenda kukaa na wewe bar. Niko apartment fulani, room number fulani, this floor. Mimi nikikuja pige kitu tunapiga, because unajua pia it is a win-win situation. Na hisi utamu na unanilipa. Mimi biashara ningefanya.
You win both sides.
Double chance.
Wenyewe wanaume hatuna bahati.
You get it.
Yeah.
After that, give me my balance. Tumemalizana, tumenawa mkono, mi narudi tu.
Mimi ningekuwa naipega business kabisa na kuja paka na bodyguard. Tuko bedroom huko kwa Airbnb.
Bodyguard anaweza leak.
Wako nje. Wako nje hapo sitting room wanatungoja ukijaribu kukimbia na doo yangu. Because truth be told, of course many young women who have grown in this poor background, they are doing this thing. Yeye anataka kuishi maisha kama yule mtoto wa Sonko ule.
Kweli
Na baba yake si Sonko. Na yeye ni mrembo. Akijiangalia hivi anaona hii ni asset imeiva.
kuna dem tumefanya na yeye kazi, sitataja because atajua ni yeye namuongelelea. But wateja wengi sana walikuwa wanamuulizaga, mbona unabeba tray hapa? Anaambia si niko job, this is my profession. Wanamwambia, unajua ungekuwa unaenda Koinange, in a day ungekuwa unalalisha 100,000.
Imagine.
But integrity yake haingemruhusu asikilize vitu kama hizo. Kwanza hiyo inafanya anajamu. Anajamu kabisa.
Sasa imagine, uimagine wewe umeiva sana na una struggle. Na kuna demu ako average anaingiza kichele, amepiga mpaka do.
Na ako vizuri.
Hiyo pressure jo, hiyo pressure. But now the thing is, kuna wenye ina work na wao na kuna wenye hai work.
Na kuna yenye ina backfire.
Kuna wenye ina backfire.
So Akali, in short unataka kutuambiaje? Unataka kuniambia yule dem hayuko mrembo sana, but she's making it.
Yes.
Hafai kuonesha life yake sasa because ita influence hao wengine.
The problem ni anawaonyesha na anawaambia chenye anadu. Sasa hawa wana imagine.
Huyu si anasaidia watu.
Anawa imagine kama mimi niko hivi nimeiva hii design. Kuna demo alikuwa na unajua poverty ni mbaya bro. Wanasemanga there is no dignity in poverty.
And there is no shame in making money.
Unajua poverty ni mbaya.
Ehe.
Kuna huyu demu anaitwa Malia Kibe. Malia Kibe watu walianza kumbash online. Au mademu akina Rashni Hani ni nini mimi nawataja. They don't have a business, they don't have anything that is going on.
They have a business.
But what they are living, they are living large bro, unashindwa wanatoa wapi? Of course they are beautiful. Na demu anajiuliza, nafanya nini na chali msoto? Sisi mademu ni watu wa kupewa do. Nafanya nini na chali msoto kama mimi ni mresh? Mbona nisichukue mtu akue chali yangu na kwa ananipiga hata kama ni bwana ya mtu na ananijenga do? You know? So udem alipata mtoi. Unaona? Mtoi anamlea. Anasema yeye kama hii si shughuli anapiga, Nyinyi mseme, yani nakwambia sasa wanakuja boldly na hasira sana, wanawaambia mfache mtafanya, si lazima tu survive. Which means hao watu wanafanya hii kitu specifically for business na they don't want to please anyone.
No, not for business.
Wacha kwanza nimalize.
It is their business.
It is their business. If you want to know that hiyo kitu mpaka the parents have accepted. Sisi ndo tuko na worry about it, but their parents have accepted. Huyo dem mali ya Kibe Manzejo alienda akapiga video akiwa na mama yake. Mother yake ndo anamdefend kabisa. Anasema mboka ni mboka. Kama watu wengine wanafanya wanatoa mamadha zao kwa mabati.
Kwa nini usinitoe?
Mtoto wangu piga jo.
Na zile vitu wanazo wewe unayo.
Sasa dem ako na backup ya madhe. Madam ambaye piga hii kitu anasema lazima school fees ya watoto wetu lipe. Piga shughuli. Dran, where are we heading as a country? Hii ni nini imetrigger hizi? Okay, hizi vitu zimekuwa, but imekuwa rampant, bro. Is it the cost of living ama ni nini ndani na trigger hii vitu? Because ile mboka safi, watu mnapiga mboka safi Nairobi, mtuambie mko na do. Mko na do kweli kuliko wale watu wanafanya hiyo kazi nyingine? Hamuna, tusidanganyane. Dani watu mtu anakutana na mtu anakuambia wewe ujitumi.
Hey, nijitume niende nichukue nini?
Ujitumi aje? Ujitumi aje, bro?
Nijitume niende nichukue nini?
Working smart has been replaced. Working hard hailipi. Sasa hii working smart, it depends with what you understand by the word smart. Eh?
Ni kweli?
Hakuna demu. Kwani ni mademu? Mimi hata wase mko campus, focus na studies zako. Wachana na attachment mingi ya love. Ukipata dem kama uko mbaya, piga. Ondokea, wachana na attachment. Kwanza kama uko na dem mresh, kama una dem mrembo.
Attachmentation.
Sikia, kama una dem mrembo na uko campus, uko KU, uko JKUAT, KMTC, wachana na attachment ya love. Wewe maliza shughuli yako, jiondoe. Because mimi sikudanganyi na una do. Bwana, utakufa depression. Juu demu yako haizi kubali kuwa faithful kwa mtu amesota. But we are living in a very different era. Wachana na attachment, concentrate on your studies, pita mtihani. Na madem, mi ushinda nikiwa advice. Take that broke boyfriend of yours serious. Because rich men don't fall in love when they get rich. They have variety. Why would they fall for you?
So unaweza ambia aje ya madem ama maboi hivi, madem awe na boy wake, awe na boy wake na awe na biashara kando.
Madem. Biashara gani?
Si biz, hii biz tunaongea.
Atakuletea kaswede.
Ama boy child akubali ya kwamba we piga shughuli, bora tunaishi.
Ebana boy child, tafuta do. Tafuta do, man. Money will answer every question inakusumbua akili.
Si ndio yeye wanatafuta hii ya kuingiza nyuma na kurelease charge mbele.
Boy child shida wako nayo, ukiangalia zile loyalty tests, unapata uko na dem kabisa. Maboi nao wamekuwa mafala, sijui hii generation tunaendaje. Unakubaliaje kuishi kwa dem na mko campus? Dem anakulipia fee, anakulipia rent, anakulisha, na wewe uko hapa ati wewe muulize hata do, na nyinyi wote ni students.
Rent, anakununulia nguo. Huyu anatoa pesa wapi?
Anatoa wapi ganji?
Atakwambia ni baba yake rich na atakuintroduce kwa huyo mzee wake hapo hapo.
Kama baba yake. Kwanza unajua nilirealize hawa ma youngings ama unajua mababas. Wababas, they have nothing to lose. Anajua of course uko na boy. Kwanza anaku encourage ukuwe na boyfriend. Anita, take this 10,000 and go enjoy with your boyfriend, your broke boyfriend.
Yeah.
Go buy him something.
Yeah.
I know he's sitting at home idle.
Yeah, anakupiga tu.
Yeye anakupiga because you are not the only one. Akona kama 10.
That is true.
Mimi naibia wanaume siri. Kama wewe uko campus, fuata vile nimekushow. Focus na mbuku. Ukipata ya kuangukia upige utoe kutu, well and good. Lakini attachment mingi ndio inafanya wasee wanaua mademu.
Kuna jamaa 2020, 2019, sikumbuki vizuri. Ali travel all the way.
Kutoka hapa Nairobi.
Yes.
Akaenda kuua girlfriend Eldoret.
Imagine.
Jamaa alikuwa na shoka, ukikumbuka.
Yes.
'Cause dem, see, I think dem alikuwa student Moi University.
Yes.
Obviously alikuwa na mtu. Na ni mtu wa maana wa kumfeed do.
Imagine.
So jamaa, hii kitu nitaicontrol aje? Jamaa hasira ikamuingia. Shoka, gari, Eldoret.
Dema anakuuliza fiti bro. Wewe mwenyewe mi ndo nakulisha kwa hii hostel yangu hii. Mi ndo nalipa hostel.
Unaongea kama nani?
Unaongea kama nani?
Chukua vitu zako, ondoka. Kwanza leta hizo viatu hapa, ni mimi nilikubuyia.
Ati babe, I thought we have a thing. Babe, I thought we have a future. Stop being stupid.
Which thing? Which thing? Which thing? Which thing?
Focus on your studies, idiot. Bro,
Mbuku inalipa.
hiyo mbuku. Mbuku inalipa, but sasa inataka process. Unaweza piga mbuku na kitu ingine juu. Bro, you need to be both street smart na book smart. Nasikia siku hizi wanaitwa sharp boys.
Kwa hiyo vijana wakule mbuku.
Bro, hizi vijana wakule mbuku because you need that.
Wakitoka nje waongezee na akili ya kuzaliwa.
Akili ya kuzaliwa bro.
Waingie street.
Ukicombine hizo vitu mbili, usitoke nje, ukuja hapa nje uanze kusema ati oh, mimi siwezi fanya hii kitu, mimi siwezi enda kufanya mechanics, mimi siwezi enda kutint maga, mimi siwezi enda kazi ya cleaning.
We, hizo vitu zinalipa bro.
Hizo vitu zinalipa, tuliambia watu juzi.
Hizo vitu zinalipa. Hizo vitu zinalipa.
Mimi najua mtu akifocus tu vizuri na I show up every day. Bro, luck, you will meet. You know me, I believe in luck, Dan. But one thing with luck yenye watu hawajuangi, luck has to find you in motion.
Hey, mi nashindaga na motion na luck yangu haifiki. Nataka ifike nikiwa mtu siwezi kula raha zangu.
Luck will find. Dan, how many? Dan, you are a well-traveled person. That one I know for sure.
Yes.
You have achieved things, Dan. Hata kama si tremendous, you are a CEO right now. Say you are even a chairman. Unaona? Tell me if you would have achieved those things. Kukaa tu kejani ukiwatch video. Movie.
Mwalimu wetu hakuwa ananifundisha maths. Alikuwa mwalimu wa West maths. Sisi ni wa East.
Yes.
Alikuwa anachukia sana watu wa CU, Christian Union.
Why?
Sijui, because his statement was always, mtu yeyote wa CU hapo amefail maths, lazima apigwe akiambiwa the days of miracle are long gone.
Jitume.
Hauwezi achieve kitu kama umekaa.
Hatutaomba na God atende. Hiyo ndio lazy.
Bwana Mungu anasaidia mwenye anajisaidia.
Bro, that is why there's a information out here. Many church goers are poor. Before, they don't do anything after prayers.
Ati wanadhani ati hao watu wa West Africa ama ndevu kama wewe ati watamuombea achieve kitu, na alafu hiyo 1,000 yake ameangukia after kufanya hustle zake, tena amemletea hapa.
Ati
Bana, utakufa poor. You'll die poor.
utakufa poor. You need to work hard, you need to move smart. Usipate ganji imekaa mbaya mahali ulalishe.
Aje sasa unatafuta nini?
Songa. Bwana, hiyo unajua Christianity bro ndo inafanyanga saa watu wengine wanakuwa poor bro.
Sio Christianity.
Religion.
No.
Wewe unakumbuka CRE bro before uendelee kwanza.
The wolves.
Ati you are a student, ati you are going home. On your way home, you saw a 50 bob note on the ground. As a good student, what are you supposed to do? A, take it to the class, to the teacher on duty. 2, tell school head boy.
3.
3 ilikuwa nini? Keep it in your pocket.
Sijui 4.
Sijui 4 D. Bro, na unajua correct answer ni nini?
Pelekea mamako.
Ati take it to the teacher on duty.
Yeye kwani yeye ni prophet, anajua mwenye aliangusha do.
That is something that many religious people have grown up with na ina affect to date.
Sikiliza Akali. Kila mtu anaomba akisema Mungu nibariki. See, you get it?
Yes.
Nimekutana na 1 million hapa sasa, sio Mungu amenibariki saa hizo.
But God has come in a miraculous way. Why, mbona nisi move with speed? Mbona nisi move with speed?
Kitu nasema ni hivi, Christianity have not made us poor. What have made our people poor is the wolves that are in the sheep cloth.
Yes.
Bana, hizi kanisa mimi nakwambia nazikataa. Mimi nakataa hizi kanisa. Mimi kanisa nakubaliana nazo ni old churches peke yake.
Bwana, most of Bwana, kweli.
Hizi vitu zinakuja saa hizi bro, hizi ni pesa.
Oh, Holy Spirit fire in the National Church. Grace Arena.
Mtu ana shida. Yes, mtu akiwa na shida anaendaga mbele ya Mwenyezi Mungu.
E bana jo, Sagodi Sambugda nakuja mbele yako sainengi. Watch over me nikienda kutekeleza jo.
Exactly. Wewe ni mtu wa Mungu. Sikumbuki Bible wakina nani walifanya vitu for free. But anyway, wewe ni mtu wa Mungu.
Kina Peter. Peter kabisa, Yesu aliwatuma akamwambia waende wataeneze injili, waombee watu, waponye nini nini stuff stuff, the disciples.
Exactly.
Na wale hawakuwaitisha mtu ati tuwekee ganji.
That's where I'm heading to. Na ujue this is New Testament. Mtu asiseme hii ni Old Testament.
Hadi wanashare pay bill now.
Mtu asiseme ni Old Testament. Hii ni dunia hii tunaishi saa hizi.
Ni after Christ.
Walienda, walibadilisha vitu, waliombea wagonjwa, nini nini. Saa hizi bro, unapigia pastor, kuna shida hiki na hiki, anakuambia tuma 1,000 ya kufanya check.
Pastor una behave ka police station. Umeibiwa, ukienda huko anasema peana pesa ya mafuta.
After check anakuambia kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Ili tukuombee hizi zote iondoke, tuma 10,000.
Yes.
So why are you anointed by God to help us if I have to pay you?
You are not helping us, you are using us.
Because physically I'm paying you. Usinidanganye ati kusupport anything. I'm paying you. And you are conning me. I'm not paying you, you are conning me.
Hiyo ni wizi wa kimabavu.
Kabisa.
Maliza hii episode.
Vijana wamelala ndani ya boti. Yesu akasema, mbona mnalala sana na mna samaki bwana? Wakasemaje? Ai, bana tumeshinda hapa hatupati kitu. Cast your nets. Majamaa wakasema, na wewe kijana wa Maria na Joseph, usitupime bro, tumechoka.
Tumechoka.
Hiyo kitu unatuambia hiyo, tumerusha, hakuna kitu.
Mbona hakuokota akiwapea?
Akawaambia, nisikilizeni, nimesema cast your nets. Walirusha, walishindwa kutoa samaki majini. You get it?
Ilikuwa mzito bro.
He did not ask for payment ya kwamba hey, mmetoka bure leo leteni 2,000 hapo niwaoneshe. What I'm saying is, let us not be on a rush. I know it will take people time to move from one step to another. Align your focus. Don't be in a rush to get rich.
Exactly.
Mi nimemaliza.
Na mimi najaribu kusemaje? Don't work hard, work smart. Thank you.
Oriti.
Riti.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.